Kwa Idi Nado, anaingiza cross kwenye nafasi, mpira anapita weka ndani kule kinambini, penalty. Filimbi ya Ramadhan Kayoko na mkono na kwenda moja kwa moja kwenye doti nyeupe. Uliguswa ule mpira kwa kichwa, lakini kilichoonekana ni Faisal kupiga na mlinzi wa kati Suleiman Abdallah akijaribu kuokoa, akiwa ameuchukua ule mpira Faisal, lakini ameachiwa Yahya Zaid iliweza kupiga huo mpira. Yahya Zaid amesimama nyuma ya mpira, Braziliano Yahya Zaid si tu anafungua akaunti kwenye mchezo huu, anafungua pia akaunti yake ya mabao msimu huu kwenye kikosi cha Azam FC. Yahya Zaid, Azam anatangulia dakika ya 24 ya mchezo. Mpira ambao uliguswa na Faisal kwa kichwa ukaenda kwenye mkono wa Suleiman Abdallah, lakini Yahya Zaid anapiga penalty. Wilbol Maseke alishia kulala akitazama mpira ulivyopokelewa ndani ya nyavu. Azam 1 Coastal Union 0.
Goal for Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 21 Yahya Zaid Omar.
Kwa Pascal Msindo ana nafasi kubwa Idi Nado. Idi Nado upeka mpira kwa Faisal Salum, haijafika ile pasi, lakini Faisal kainasa. Faisal! Kiwango bora AFCON kipo mpaka Chamazi. Faisal Salum Feitoto Abdallah Maestro amezungusha ule mpira mbali kabisa kwa Wilbol Maseke ambaye alifungua mbao zake zote lakini hakufika. Alifanikiwa kugusa ule mpira baada ya kuachiwa pasi na Idi Nado. Faisal Salum alitazama kisha akazungusha ule mpira ambao ulikuwa ngumu mno kwa Wilbol Maseke kuucheza. Azam bao la pili ni Faisal Salum ambaye anafunga bao lake la tatu msimu huu. Ameingia wanachoma mpira ambao anakwenda kwa Jefte. Ajaribu Jefte! Shambulizi lake la kwanza, anawaita wenzake kwenda kushangilia kwenye kibendera. Jefte Kitambala Bola, bao lake la pili kwenye ligi kuu ya NBC, ni bao la tatu kwa Azam FC dhidi ya Coastal Union kwenye mechi hii. Dakika za mwisho kabisa kukamilisha kipindi cha kwanza, Wilbol Maseke anaruhusu mipira mitatu kwenye neti zake. Tandika msumari ule Jefte Kitambala Bola, ni bao la tatu kwa Azam FC.
Goli la tatu kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 30.